Rafiki yangu Gongo.
Tafadhali usiniite rafiki yako bro.
Ah, wewe ni rafiki yangu tu bro bana.
Rafiki yako wapi? Nilikukataza uachane na mihadarati hutaki kusikia.
Si
Hapana bro, achana na mihadarati. Mihadarati itakuletea shida, itakuletea aibu kwenu, itakuletea magonjwa, aibu, vitu zenye hata huwezi epukana nazo. Nimekukanya, tafuta kitu ya kufanya ya maana, ujifikirie. Unajua kwenu hakuna mtu huko mwingine mwenye anaweza inua familia yenu. Bro, hii mbaya, hakuna mtu atakaye kuambia kitu mimi nakwambia. Juu sahii kila mtu hii mtaa anajua wewe huna nyota, juu ya njia uliamua mwenyewe kuchukua. Hii maisha, mwenyewe fikiria kitu unafaa kufanya na hakuna mtu anafaa kukusaidia kama si wewe mwenyewe. Jifikirie bro tafadhali.
Mama, pika nini?
Nimepika misheveve.
Eh, shida yako mimi nataka misheveve, nataka sarat. Nataka sarat.
Kasongo yeye mobali na nga kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Oh my God.
Bato,
Yes.
shida yake inakuanga nini bro? Sasa ona venye unajifanya. Hii ni nini? Kitu umefanya leo ni ya maana. Ona venye umedhalilisha familia yenu. Majirani wote wamejua tu kwa boma yenu kuna mashida. Mbona? Usibadilishe tu tabia zako alafu ukuwe mtu mzuri. Hii pombe lazima utumie pombe bro. Achana na mihadarati. Nimekukataza mara ngapi? Sasa ona venye umejifanya. Tulia, hii maisha hakuna mtu atakusaidia, ni wewe mwenyewe unajisaidia. Na nimeishi kila siku nikikwambia. Inafaa ubadilike, ukuwe mtu mzuri na usaidiane na wazazi wako. Wazazi wako wanakutegemea wewe. Lala ngapi umepata? Ama bado hujatosheka? Bro, change your moves bro. Wewe ni msee wangu kutoka kitambo, mbona unajifanya hivyo? Tutulie tu sasa ona. Unafaa uombe wazazi wako msamaha, wakusamee. Bure wewe maisha yako imeharibika. Nimeishi kila